Hey, kama kawaida ni Luciana Nyarash, karibuni katika channel yangu nyote, na washukuru wale ambao mmezidi kunisapoti, wale ambao mmezidi kunionyesha upendo wakati nilipokuwa siko online. Nashukuru sana, Mungu awabariki na azidi kuwatimizia kadri mtakavyo nyinyi na mioyo yenu. Kwa hiyo leo ningependa kuelekeza katika somo la leo ambalo ni lenye mada je, unafahamu stadi za maisha, stadi ama nyaya za maisha? Kwa hiyo hii ndio mada ya leo. So itakuwa ni mambo, naenda kuwapea mambo 20 ambayo ni stadi na nyaya za maisha. Karibuni nyote tuweze kusikiza kwa pamoja na mambo haya, natumai yatawasaidia kila mmoja wetu. Karibuni na tuweze kuendelea. Tafadhali kama uko pale wewe ni mgeni hapa, naomba unipe kubonyeza kidude chekundu, weka kidole kwenye kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Ningependa kuanza moja kwa moja mpaka timamu. Kwa hiyo jambo la kwanza ningependa kusema ni amini Mungu ni Mungu tu na atabaki kuwa Mungu. Hiyo ni ndio kitu ya kwanza kwamba katika maisha lazima utangulize Mungu katika kila jambo ambalo umeamua kulifanya, lazima uweke Mungu mbele. Manake pale unapoamini kwamba Mungu yuko na kila kitu ambacho umepanga, vitu hivyo vitaweza kutimia katika maisha yako. Jambo la pili ni jifunze kujitegemea sana kuliko kutegemea wenzako. Katika maisha ni vizuri sana kujitegemea. Hata kama kuna wazazi watakusaidia, lakini hawatakusaidia manake kutakuwa na watu wengi ambao watakuwa wanategemea hao wazazi. Ama hata kama kuna marafiki zako, ni vizuri sana kujifunza kujitegemea. Na pale unapojitegemea mambo yako yatakuwa yanaenda shwari utakavyo wewe. Jambo la tatu ni jifunze kutoa sana kuliko kupokea. Pale unapotoa wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba mkono wa kutoa unabarikiwa sana kuliko ule mkono wa kupokea. Kwa hiyo jifunze sana katika maisha, jifunze sana kutoa. Jambo la nne ningependa kusema usifuatilie sana mahangaiko ya dunia, manake yatakukosesha furaha. Kwa hiyo kuna vitu zingine ambazo hufai kufuatilia sana. Kwa hiyo kwa mfano uko pale umekasirishwa na jambo fulani, jambo hili si la kwenda kufuatilia sana. Kwa hiyo pale unapo, yani mambo yako hakikisha unayaweka kwa ratiba. Jambo la tano ni matumizi ya pesa. Na hili ndio jambo huwa linachanganya watu wengi sana. Kwa hiyo pale unapopata pesa, hakikisha hizi pesa zako unazitumia kwa njia gani. Hakikisha hizi pesa zako unazifanyia kulingana na akili yako na wala sio moyo. Moyo kuna vitu zingine husaidia, lakini unapotumia akili kutumia hizi pesa zako, basi utasaidika na utaweza kujiendeleza kimaisha. Jambo la sita ni mahusiano. Jambo la sita ni mahusiano yanahitaji muda. Kwa hiyo usiwe kuwa tayari pale unapoanza kuingia, unapojisikia kwamba uko tayari kuingia katika mahusiano, hakikisha kwamba unachukua muda, uko na utayari fulani, na hakikisha pia una pesa. Usiingie kwenye mahusiano kama huna pesa zako. Jambo la saba ningependa kwanza kusema jifunze sana kuishi vizuri na watu na pia kuweka mipaka katika na kuleta amani ndani yako na wenzio. Kwa hiyo pale unapokuwa na watu, jifunze sana kukaa na hao watu. Jifunze huyo mtu ni wa aina gani, nafaa kumchukulia aje, nafaa kumtreat kwa njia gani. Kwa hiyo vitu kama hizi pia huwa zinasaidia sana. Jambo la nane ni tafuta maarifa. Tafuta sana maarifa pale labda kumetokea kosa fulani. Kwa hiyo ni lazima utumie maarifa ili kutatua hilo ili kutafuta suluhisho ya kusuluhisha mambo haya ama makosa haya yatakayotokea. Jifunze sana kusolve.
Pale unapoona mambo yameenda mlama, basi jaribu sana kujua kwamba ili neno nitaweza kulitatua kwa njia gani. Jambo la tisa, wema wako waweza kukutia pabaya. Basi unapofanya mazuri pia tarajia kuna yale mambo ambayo yatakuja mabaya kwako, ama huenda yakakuja mazuri pia. Kwa hiyo pale kwa mfano unaposaidia mtu usitegemee kwamba atakuja kukufanyia pia mazuri, eh? Kwa sababu watu hatufanani, kuna watu aina tofauti. Mimi si kama mwenzangu, mimi siwezi kuwa kama wewe, ama siwezi fanana na yule rafiki ambaye unaona tunatembea naye. Basi kila mtu ameumbiwa moyo tofauti tofauti. Basi kama uko pale na ukapata mtu mwenye mnaendana kitabia, basi mtu kama huyo utakuwa umebahatika sana. Jambo la 10 ni kila mmoja si mkamilifu, eh? Tunza uzuri, ubaya na ujasiri na ujasiri na udhaifu pia. Kila mtu anakuanga na udhaifu wake, kila mtu anakuanga na ujasiri wake, lakini ujasiri inafaa kila mtu awe nayo, eh? Ujasiri ndio ile kitu kwa kizungu tunaita confidence. Hiyo confidence kila mtu anafaa kuwa nayo. Kwa kila jambo unalolifanya, kwa kila uamuzi ambao unaofanya, lazima ukuwe confidence, eh? Kama wewe ni pastor, wewe ni mwalimu unafunza mahali fulani, ama wewe ni counselor, lazima uwe na hiyo confidence. Kwa hivyo confidence ni kitu ya muhimu sana katika maisha. Jambo la 11, jaribu sana kujifunza kila.